Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika iman, kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu shifaa yetu, naye si mwingine bali ni bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo alhamdulillah ni neema ambayo katujalia Allah tabaraka wa taala, ni neema ya siha. Tupelekeni shukurani za heri kwa kumwombea dua Mungu amjaalie amzidishie baraka bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo katika jambo la awal, katika jambo la mwanzo tutatizama Qur'ani. Anatuambiaje Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na Qur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'ani, hulaika hizbullah la inna hizballaha humul muflihun. Ikiwa kazungumzia hulaika hizbullah, kazungumzia Mungu jeshi lake, jeshi la Allah na Mwenyezi, jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala linaitwa Hizbullah. Lakini Allah tabaraka wa ta'ala kazungumzia jeshi la shetani, chama cha shetani, asema hulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitan humul khasirun. Hakika chama cha shetani ni chenye kukasirika, lakini chama hicho humul khasirun, kimekula hasara. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ni jeshi la Allah tabaraka wa taala, mshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na neema yake Allah tabaraka wa taala aliyokuneemesha, kwani fadhila kama hizi wengi wanazitaka wazipate, lakini wanazikosa kwa sababu ya kupewa maradhi na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kwa kutuambia hibuna almala, zitafika zama watu watapenda sana mali, yansauna alhisaba, watasahau hisabu. Hata leo watu wengi wamekuwa na kibri, min kibri, kibri kikitawala basi batili ndio huja kwao, haki ikitawala batili hukaa pembeni. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, nimewatumia leo klipu hii, tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo Mungu katuneemesha. Ni neema kubwa, ni neema yenye matunda, ni neema yenye fadhila katupa Allah tabaraka wa ta'ala. Tena katusifu hasa, asema hulaika hizbullah ala inna hizballaha hum muflihun. Hulaika hizbullah, jeshi la Mungu linaitwa Hizbullah. Hizbu shaitani, chama cha shetani, humul khasirun, kimekula hasara. Sasa leo ukiwa ndugu yangu una mitihani ya maradhi, nyanyua mikono. Naomba na kufundisha somo hili, kalifanyieni kazi, alafu mtaniambia somo gani. Ikiwa una maradhi, naomba ukafanye jambo hili. Usimchukue mtu ukamminya ukatumia maguvu, hapana. Swali vizuri, swala ya haja, swali mwelekee Allah, Halafu mtu mfanyie kisomo cha Ayat Kursiyu. Ayat Kursiyu ndugu yangu ni aya ambayo ina majina 17 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Ayat Kursiyu, lakini hiyo siyo mada ya sasa. Tutaandaa darasa maalumu tuje tuielezee ufafanuzi wa Ayat Kursiyu, wapi majina 17 kwenye Ayat Kursiyu. Ayat Kursiyu ina mafanikio makubwa na ina mambo mazito na ina mambo alhamdulillahi rabbil alamin, ina fadhila zilizo kubwa Ayat Kursiyu. Kama sasa una maradhi, naomba utawakal kwa Allah, halafu kasome Ayat Kursiyu. Utasomaje Ayat Kursiyu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Huwa hayyul qayyum, Mungu ana uhai wa milele. Ndiyo Ayat Kursiyu. Utasoma Ayat Kursiyu, kazisome mara 11. Weka nia kwanza, alafu soma Ayat Kursiyu mara 11. Halafu nyanyua mikono juu mbinguni, mwambie Mwenyezi Mungu. Ukimaliza rudi sasa, soma hizo Al-Fatiha, zisome tatu tu Al-Fatiha, soma tatu, nyanyua mikono, chukua baraka. Nikisema chukua baraka, ikiwa Mungu kazungumza kwenye Qur'ani kwenye Suratul Anbiya, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Utachukua maji, kila kilicho hai hutokamana na maji kwa mujibu wa Qur'ani. Halafu mwekee pale pahala, halafu mwambie Mungu kile unachokitaka, inshallah Mungu atakupa. Basi ndugu yangu, naombea dua, shukrani. Mungu atupe kheri, Mungu atuondolee maradhi na Allah atufungulie. Shukran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake atatufungulia kwa nguvu zake. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa azabal qabri wa azabas sirat wa azabad din. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wa assalamu alaykum.